Usiku na mchana, nasema ni asante, nasema ni asante, ulinifanya muombezi usiku na mchana. Oh, haleluya. Asante Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Oh, sifa na utukufu, heshima na adhama ni zako Baba. Oh, haleluya. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Na wasalimu wapendwa watazamaji, asante sana kwa sababu mmekuwa baraka kwa kuwa mkiangalia na kutazama video hii ya mahubiri yanayoletwa kwenyu na Bishop wetu Joseph N. Gitu, ambaye ni Bishop wa Western Region na pia ndiye mchungaji wa kanisa hili mahali mahubiri haya yanatoka. Na leo mtumishi wa Mungu Bishop ameandaa mahubiri ambayo ninaamini yatawabariki sana mtakapokuwa mnayasikiliza. Na mkisikia umeguzwa, hapo chini mtaona kuna maandishi ya namba ya paybill. Kama unasikia kusupport mahubiri haya, mpendwa mtazamaji, utabarikiwa wakati unapojitolea, na Mungu azidi kukutendea mema. Hebu tumkabidhi mtumishi wa Bwana mbele zake Mungu. Oh, haleluya. Mungu wetu mtakatifu, Baba uishie milele mbinguni, tunakupenda, tunakuinua, tunakushukuru katika siku hii ya Jumapili. Tangu tulipokuwa hapo wakati ambapo Baba tulipeleka mahubiri haya hewani, Mungu Baba, imekupendeza tena turejee hapa kwa uwezo mkono wako. Baba, tunakushukuru kwa umbali ambao umewafikisha watazamaji wetu popote walipo, walio katika nchi ya Kenya na hata nje ya nchi hii. Mungu Baba, umemjua kila mmoja kwa nafasi yake na unamwazia kila mmoja yaliyo mema, e Mungu wetu. Hata kama kuna mtazamaji yote ambaye anakuhitaji sasa, tazama unaenda kumnenea kupitia kwa neno lako. Maana Mungu Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu unayenena kwa watu wako kupitia kwa neno lako. Tazama mtumishi wako Bishop wetu yuko tayari kulileta neno lako ili limfikie kila mmoja ambaye atakuwa anatazama video hii. Mungu Baba, nambarikisha mnenaji mbele zako, mtumishi wako anaponena, Baba mtumie kiajabu. Hebu mnenee Baba, umjaze na Roho Mtakatifu. Baba, umjaze na wema wako. Baba, hebu hata neno lako ambalo atanena liwe na upako wa Roho Mtakatifu, liweze kuwabariki hata waliovunjika mioyo, liweze kuwainua hata wale ambao wamefifia, liweze kuwapa faraja ambao hawana faraja. Baba, jidhihirishe katika neno lako. Baba, muonekanie mtumishi wako, nena naye kadiri ya mapenzi yako. Mtumie Baba wa milele awe chombo cha kupeleka neno lako katika nchi ya Kenya na hata nje ya nchi ya Kenya. Tunaamini Baba unaenda kumtumia kadiri ya mapenzi yako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi na mkombozi wetu twaomba na kuamini. Amen. Mtumishi, karibu.
Basi na wasalimu ninyi nyote wasikilizaji wangu popote mlipo, wakati huu ambapo Bwana ametuwezesha na ametupa wakati huu ili tusimame mbele yenu na tuzungumze neno la kufarijiana, la kuwekana nguvu wakati huu mgumu ambao dunia yote watu wako manyumbani. Lakini nataka kusema ya kwamba hata kama wako manyumbani, Mungu bado anawatembelea manyumbani, na Mungu bado anawazungumzia, na Mungu bado anawasaidia wale ambao wanamwamini na kumtarajia. Wakati huu nataka kuzungumza kuwa na uhaki wa Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe Mkristo, kama vile unavyoamini umeokoka na unashuhudia, uwe una uhaki ambao unaweza kushuhudia na kusema ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu na una uhakika ya kwamba Bwana alikupa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yuko ndani yako na unamsikia na unamwelewa. Wakati ule mwingine tulipokuwa tukizungumza, tulizungumza tukasema vile Yesu Kristo alivyowaambia wanafunzi wake. Akawaambia wanafunzi wake wakae Jerusalem na wasitoke Jerusalem mpaka waone ya kwamba wamepokea Roho Mtakatifu. Na Biblia inatuambia walikaa na wakawa na uhakika Na wakaona Roho Mtakatifu akiwa juu yao na wakasikia Roho Mtakatifu akizungumza juu yao. Siku hii ya leo ambao ni wao walioahidiwa, wewe pamoja na mimi, ndugu yangu na dada wangu, msikizaji wangu popote ulipo, tumeahidiwa ya kwamba hata sisi ni washirika wa Roho Mtakatifu. Tumeahidiwa na ni lazima tuwe na uhakika. Wewe uwe na uhakika na mimi niwe na uhakika na Mkristo huyo mwingine awe na uhakika, kwa sababu Mungu tuliye naye sasa, Mungu ambaye atatuongoza na kutufikisha kule ambako tuendako ni Roho Mtakatifu. Wakati ambapo nilikuwa nikifikiria neno hilo, nilifikiria habari ya yule kipofu katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 8, wakati ambapo walifika Bethsaida na wakamletea kipofu, wakamsihi amguze. Kipofu huyu hakuwa anaona, na nafikiri kipofu huyu hakuwa hata anajua Yesu, na hata kipofu huyu hakuwa anajua, lakini walimpeleka kwa Yesu na wakamsihi Yesu, wakamsihi amguze. Biblia inatuambia Yesu Kristo akamshika kipofu huyo mkono, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamweka mikono yake Yesu, akamuuliza kama anaona. Kipofu huyu yeye ndiye kipofu na yeye ndiye haoni, na wale ambao walikuwa wanaona wamemshika mkono, wamempeleka kwa Yesu. Na Yesu Kristo alipomwangalia, nafikiri hata kipofu hakuona macho ya Yesu, hata hangefahamu Yesu, lakini alijua ya kwamba amepelekwa kwa Yesu, Yesu aliye na uweza, Yesu aliye na uponya, Yesu ambaye anaweza kumponya. Na aliposhika mkono wake Yesu, Biblia inasema ya kwamba akamchukua nje ya kijiji. Yesu Kristo akampeleka nje ya kijiji. Neno linasema akamtemea mate macho, akamtemea mate yake Yesu macho, akamweka mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Kipofu akatazama. Unajua ya kwamba hakuwa akiona. Yeye kipofu, hata sijui alielewaje watu na miti, kwa sababu alisema anaona watu ni kama miti. Sijui alikuwa ameona namna gani, lakini akaulizwa na Yesu, ambaye siku hii ya leo hata wewe msikizaji wangu unataka uulizwe, je, unasikia Roho Mtakatifu ndani yako? Kuna kitu ambao unaona, unaweza kuwa na uhakika ya kwamba umekwisha kupokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anaishi. Yesu Kristo akamuuliza vizuri yule kipofu, mtu ambaye hakuona, mtu ambaye macho yake hata, lakini neno linasema akatazama juu yule kipofu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Aliona watu lakini hakuona sawasawa, aliona ni kama miti inakwenda. Kamwambia Yesu, hakumficha kitu ambao kiko siku hii ya leo. Mtu ukimwambia aombe Roho Mtakatifu, umuulize kama amepokea, anasema ndio, nimepokea. Hata anaweza kuanza kufanya mambo ambao watu walio na Roho Mtakatifu wanayafanya, akitaka kuhakikisha ya kwamba hata yeye ana Roho Mtakatifu. Kipofu huyu alipoulizwa na Yesu, akaulizwa, je, kipofu, unaona? Unaona kitu? Unaona, unasikia kitu? Macho yako yanaona? Akasema, akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo Yesu Kristo alipojua ya kwamba huyu mtu haoni sawasawa, hakuona sawasawa. Neno linasema akaweka tena. Yesu Kristo anaweza kukufanyia tena. Yesu Kristo anaweza kukutakasa tena. Yesu Kristo anaweza kukupa nguvu tena. Yesu Kristo anaweza kukuinua tena.
Biblia inasema ya kwamba akaweka mikono tena mikono juu ya yule kipofu, akaweka mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi, aliona mambo sawa sawa waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Sitaki kusema habari ya kutoingia kijijini, lakini nataka kusema habari ya kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika kile ambacho umeahidiwa na Mungu umepewa. Ikiwa tumeahidiwa Roho Mtakatifu, na wanafunzi wakakaa Yerusalemu, na walipokaa Yerusalemu wakawa na imani ya kwamba ni Mungu ametuahidi, aliwaahidi, na kile ambacho Mungu amewaahidi. Kipofu huyu alielezwa na watu, atakuponya. Huyo ambaye tunakupeleka kwake ni mponyaji. Wakati ambapo tunapeleka watu kwa Yesu, tunapeleka watu kwa imani, tunawaambia ya kwamba tunawapeleka kwa Yesu ambaye anaweza. Anaweza kukuponya, anaweza kufanya uone, anaweza kufanya uwe mtu ambaye mambo yote ni sawasawa. Kipofu alipoambiwa, kaulizwa na Yesu baada ya kutemewa mate, akaulizwa, unaona? Shida ambao tuko nao ni watu kukubali wanaona wakati ambapo hawaoni. Wakati ambapo hawaoni wanasema ya kwamba wanaona. Je, unaona? Umesikia? Mitume walipokuwa Yerusalemu, Biblia inasema wakapokea Roho Mtakatifu, na kuna kitu kilichoonekana juu yao, ndimi za moto, upepo ukaja na nguvu, na Biblia inasema wakaona mabadiliko. Kitu ambao walikiona si kitu ambao wangeambiwa na mtu, si kitu ambao mtu angewaonea, ni kitu ambao walijionea. Petro anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 33, Petro anasema hapa, basi yeye akisha kupandishwa ni Mwokozi wetu Yesu Kristo hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona. Petro anawaambia si kitu ambao hakionekani, si kitu ambao hakionekani, amekimwaga Yesu Kristo baada ya kupaa mbinguni na kuwa mkononi wa kuume. Na kwa sababu aliwaahidi akawaambia, nikienda Roho Mtakatifu atakuja, na Roho Mtakatifu akija mtamuona. Kwa hivyo Petro anasema Kristo akisha kwenda mbinguni akapandishwa akakaa mkononi wa kuume wa Mungu, yeye yuko huko na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona. Anaeleza watu ambao tunawahubiria ni lazima wawe na kitu ambacho wanakiona ndani yao. Unaona ndani yako na unakuwa na uhakika. Na anasema mnachokiona sasa na kukisikia. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu yu hai, anasikika, watu wanamsikia, watu wanamuona, nguvu zile zinaonekana. Sasa wewe ndugu yangu na dada wangu, kwa sababu wokovu ni wako, neno tunalokupa la wokovu ni lako, na tunakupa ahadi, si ahadi yetu, ni ahadi ya Baba. Sasa wewe mwenyewe una uhakika gani? Ni jambo gani ambalo ninakuhakikishia unaweza kusema na uhakika nilio nao ndani yangu ni ya kwamba nilipongojea Roho Mtakatifu, kama huyu kipofu haoni, ameombewa, ametemewa mate na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na ameambiwa aanze kuona watu, anachungulia vizuri, anazungulia vizuri, anasema haoni mambo sawa sawa.
Haoni watu sawasawa, anaona watu kama miti. Naye Yesu Kristo kwa sababu inataka aone, Biblia inasema akamwombea tena. Yesu Kristo anataka kutuombea tena. Yesu Kristo anataka tuwe na nguvu tena. Yesu Kristo anataka tuwe na uhakika, ili uwe unashuhudia kama mitume ya kwamba kitu hiki mnachokiona, ushuhuda huu mnaouona, jambo hili mnalolisikia, Roho Mtakatifu yuanena, Roho Mtakatifu yu hai. Ilisikika Jerusalem, ikasikika wakinena kwa lugha mpya. Je, wewe Mkristo mwenzangu unayenisikiliza, ni kitu gani unachoweza kusema una uhakika kama vile mitume wanavyosema ya kwamba kitu hiki kinaonekana, kitu hiki kinasikika, sauti inasikika, kitu kinaonekana, nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu unaonekana ukifanya kazi. Kumaanisha nini? Kumaanisha ndugu yangu na dada wangu, hutakiwi. Siku moja tulienda pahala, tukawa tuko pahala na kukawa na wagonjwa ambaye waliombewa. Mtu ambaye alikuwa akiombea alikuwa mhubiri kutoka nchi fulani, na wakati ambapo aliwapanga laini akasema, hawa watu wote nimewaombea wamepona, na akataka wote wawe na uhakika wameoa. Ni vizuri kumwambia mtu ili aamini, lakini si vizuri wewe unayeamini kama hujasikia imani useme iko. Ikiwa imani haiko, sema sisikii. Na wakati ambapo aliwaombea na akaweka mikono, akaanza kuwaambia, sasa mpite kwangu mkisema mumepona, mumepona. Sasa kukawa na mtu mmoja mzee aliyekuja karibu na yeye akamwambia, mimi sijapona, ile ugonjwa nilio nasikia bado uko, hata nasikia ni kama unazidi. Akamwambia kuja nikuombee tena. Akamwombea tena, akamuuliza unasikiaje? Alitaka aseme aamini na akili amepona kama hajapona. Na hilo ndilo linalotendeka kwa watu wengi hata siku hii ya leo. Hata watu wengi waongofu, ukimuuliza wokovu, hana ushuhuda wa wokovu wake, hana ushuhuda, hawezi kushuhudia, hawezi kusema ushuhuda unafanya nini. Damu iliyomwagika ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, iliyomsafisha, iliyomtakasa, ni kitu gani anachosikia? Ni mabadiliko gani aliyonayo katika maisha yake? Ndugu yangu na dada wangu, Paulo anasema, Petro anasema ya kwamba ushuhuda tulio nao wa Roho Mtakatifu anaonekana, anasikika, nguvu zake zinaonekana. Na hivyo ndivyo ilivyo hata wa leo. Wakristo wenzangu, tunatakiwa tuwe na uhakika. Kitu ambacho kiko ni ya kwamba wewe unasema, unaitikia. Huyu mzee alipolazimishwa, akalazimishwa aseme amepona, alisema mimi sijapona. Na yule mhubiri alimfukuza akasema, ondoka mbele yangu, wewe hutaponywa, huna imani. Lakini alitaka aseme nimepona. Hii ndiyo inafanya watu wengi sana wanakubali hata siku hii ya leo. Wanakubali, anakubali ana roho, anakubali ameokoka, lakini hana ushuhuda, hana uhakika kutoka kwake. Uhakika na ushuhuda unaotoka ndani yake. Ni lazima ndugu zangu tuwe kama huyu kipofu. Kipofu huyu hakuona mara ya kwanza, na sio kusema umetenda dhambi unapopiga magoti mara ya kwanza na usipokee Roho Mtakatifu, unapoomba upewe Roho Mtakatifu na hujapokea safari ya kwanza au safari ya pili, lakini ni lazima usikubali kusema una Roho Mtakatifu, usikubali kusema umeokoka, usikubali kusema kiko ndani yako kitu ambacho hakiko, kwa sababu Biblia inasema wakati ambapo aliona, alipewa uhuru sasa kwenda aende mpaka kijiji chao, watu waone ya kwamba anaona. Ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo mitume walikuwa Yerusalemu, walijawa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema waombaji waliokuwa wamekwenda wakaona na wakasikia sauti na maajabu ikaonekana.
Ya kwamba tukipewa Roho Mtakatifu aje kwetu, atakaa nasi, si roho ambaye tutakuwa tukiomba, tutakuwa tukiuliza, Baba, tumekuja mbele yako, sasa tunataka ututeremshie Roho Mtakatifu. Hapana, Yesu Kristo alisema hivi katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 16, akasema ya kwamba nani nitamuomba Baba, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Si roho wa kuja na kwenda, ni roho wa kukaa nasi, ni roho wa kutusaidia, ni roho wa kutuongoza, ni roho wa kukaa nasi, ya kwamba akienda. Na sasa Yesu Kristo akishaenda, Petro anasema ameteremsha. Maanisha Petro anajua na ana uhakika ya kwamba kile kitu ambacho Mwokozi wetu Yesu Kristo aliahidi sasa amekimwaga, kinaonekana, wanakiona na vile vile kinasikika kwa masikio yao. Hivyo ndivyo inavyostahili kuwa kwetu sisi wa Kristo ndani ya moyo wako. Usikubali kuzungumza kuhusu mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu. Mtu mmoja alipokea, mtu mwingine alipokea. Ni wewe umeahidiwa, na kama ni wewe umeahidiwa, jiweke tayari. Ni kama huyo kipofu nimewaambia, yeye ndiye kipofu na yeye ndiye anayestahili kufunguliwa macho, sio hao wengine waliompeleka. Hawa wanaona, na mtu ambaye ana haja ya kuona ni yeye, na akishaona kama haoni sawasawa, anasema hata wewe rafiki yangu, kama wewe huoni sawasawa, unasema sioni sawasawa, unaona namna gani? Wengine wanasema sijui nilikuwa nikiona roho namna gani, sijui nilikuwa nikiota namna gani, sijui kama ni malaika, sijui kama ni... Hapana, ni ahadi ambao tuliahidiwa, na wewe ni lazima uamini na ujiamini, na ataonekana. Kusudi tufanye nini? Biblia inasema katika kitabu hicho ambacho nimewasomea cha Luka Yohana Mtakatifu mlango wa 26, anazidi kusema ya kwamba Roho huyo Mtakatifu akisha kuja, huyo ambaye tumeahidiwa aje kwetu na amekuja na aonekane. Neno linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha niliyowaambia. Hii ndio faida ambayo tuko nayo, na hii ndio tunataka tuwe na uhakika ya kwamba tumeahidiwa. Roho Mtakatifu anatukumbusha, Roho Mtakatifu anatufundisha, Roho Mtakatifu anatunenea, Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Nakumbuka wakati mmoja tulienda pahali kuhubiri, tulikuwa tukienda kuhubiria mama mshirika, ni mama mshirika wa kanisa letu, na alikuwa amejiandaa, tukawa na kesha na tumekusanyika wahubiri. Bwana yake alikuwa hajaokoka, lakini yule mama alipenda mke wa bwana yake sana. Na wakati ambapo alitualika akatuambia ni lazima mkija tutakuwa na kesha, na vile tutakavyofanya kesha hiyo haitakuwa watu wengi, ni mimi na nyumba yangu, mama akatuambia. Lakini yule ambaye nataka mlenge, muje mumelenga kabisa, ni mume wangu. Yeye ndiye mtakayemhubiria na yeye ndiye. Na kweli nyumba ile tuligojewa, tukapikiwa, tukala, tulikaribishwa, hata tukasikia. Lakini wakati ambapo tulikuwa tukila, bwana yake anatusalimia na uoga mwingi, anatoka toka nje mara nyingi. Alikuwa na pikipiki, akatoa pikipiki nje ya gate akaiweka kule. Sasa akajipanga, alijua ya kwamba sisi zote tumekuja kumhubiria, na yeye hakuwa tayari kuhubiriwa na watu wengi namna ile. Kwa hivyo akajiweka tayari kabisa, akaweka pikipiki nje, akajua wakati watu hawa watakapoanza kunihubiria nitatoroka mara moja. Na wakati ambapo tulikuwa tukila chakula, mama yule amefurahi, mchungaji ofasia amekuja na watu wote, leo mume wangu atahubiriwa. Roho wa Bwana akaninenea, akanionya, akaniambia tusithubutu kumhubiria huyo mume.
Tusithubutu kumhubiria. Na nikashangaa sana kwa sababu tulikuwa tumejiandaa, tuna wachungaji na tunataka kuhubiri. Ni kwa nini Roho Mtakatifu? Nikataka kusikia ile sauti nijue kama ni kweli. Na wakati ambapo tulikuwa tumekaa, mama anafikiria anapanga viti vile tutakaa ni ndani ya nyumba. Nikamwambia mama, leo hatuko tayari kuhubiri. Leo tunataka kulala na kesho tutakwenda kanisani, lakini hapa kwa nyumba yenu hatuko tayari kuhubiri. Yule mama alishtuka sana, akawa ameshtuka sana na akashindwa ni kitu gani kinachoendelea. Kumbe mume wake ametengeneza, tukianza tu kumhubiria apige pikipiki yake moto, atoroke kabisa ili asitusikie. Lakini Roho wa Bwana alijua huyo mume sio wakati wake wa kumhubiria. Kwa hivyo nikawa nimeonywa. Na wakati ambapo niliambia wale tuliokuwa nao wahubiri, wakaniambia hapana, huyu mtu ni lazima tuhubiri, na tulikuja kuhubiri na mmeona vile wametukaribisha. Nikamwambia hapana, tutahubiri kesho kanisani. Na kumbe tukatandikiwa, tukalala kule, tulilala pale ambapo tulitandikiwa kwa nyumba ile, na hatukuhubiri. Mama akashindwa na ikawa kama tumemkwasa kwa sababu hatukuhubiria mume wake, na mume wake hakutoroka, akawa anakaa pamoja nasi na anaona sisi ni wageni wazuri, na tukawa pamoja na yeye. Na asubuhi yake yule mama bwana tukaenda naye kanisani, tulienda naye kanisani. Kumbe uoga ulikuwa ahubiriwe na watu wote, watu hawa wengi. Lakini tulipoenda kanisani alikuja na akakaa pale nyuma. Na wakati ambapo tulikuwa tukiendesha ibada, yule mzee akachukua mkono akasema anataka kuokoka. Anaokoka bila kumhubiria, lakini kule nyumbani alikuwa amejiandaa kutoroka. Kumaanisha nini? Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaangalia, anaona siri ya mtu, anaona mpango ya mtu, anakunenea. Roho Mtakatifu akisha kuja anatunenea, anatuzungumzia. Na ndiposa Yesu Kristo, Biblia inasema atatusaidia, atatufundisha, atatukumbusha. Na Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana mlango wake ni 4 na mstari wa 13, anasema ya kwamba katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake. Katika kupokea Roho Mtakatifu na katika kuwa na uhakika Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na tunanena na lugha. Biblia inasema, Yohana akiandika waraka anasema katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye anakaa ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake Mtakatifu. Kutushirikisha ni kama kuwa na ushirika. Sisi ni warithi wa Roho Mtakatifu, sisi ni washirika, tumeshirikishwa, tunashirikiana na Baba katika uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu yangu msikizaji mwenzangu, hata wewe ni lazima uwe umeshirikishwa, una uhakika, unasema hata mimi ni mshirika wa Roho Mtakatifu, kama vile tunavyoamini ya kwamba mbinguni kule ambako Yesu Kristo alienda kutuandalia, sisi ni washirika wa kule alikokwenda kutuandalia. Na hapa duniani tunaamini hata sisi ni washirika, tumeshirikishwa, ametupa Roho wake Mtakatifu na tunamsikia na tunaona vitendo vikitendeka. Ishara na maajabu ni lazima zionekane. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna Roho Mtakatifu tuliyeahidiwa. Kwa hivyo rafiki yangu, sijui unamsikia namna gani, sijui ni jambo gani unaloweza kusimama mbele ya kanisa, mbele ya umati wa watu, mbele ya watu wa Mungu, kama vile Petro baada ya kupokea Roho Mtakatifu alisimama bila uoga, akasimama, akazungumza, akashuhudia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sisi nasi siku ya leo, ndugu zangu na dada zangu, inatubidi tuwe na uwezo wa kushuhudia, uwezo wa kunena, uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, baada ya shida, baada ya matatizo, baada ya mitume Kuwa wanaogopa ya kwamba wangeangamizwa. Lakini katika kitabu cha Matendo, Injili, Matendo ya Mitume 4, Petro akasimama. Mstari wa 8 inatuambia hivi: ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, jina ambalo walikuwa wamenyamazishwa, wasilitaje, wasiliseme Yesu Kristo ameshikwa, amesulubishwa, wanataka kupoeshwa mitume wa. Lakini Petro, ndugu zangu na dada zangu, akijawa na Roho Mtakatifu na ujasiri na hekima ya Roho Mtakatifu, anawaambia jueni enyi wakubwa na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo alilofanyiwa yule kiwete, tuulizwa alifanyiwa namna gani, tutasema kwa uwezo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema, Petro anasema dhahabu hawana, fedha nazo hawana, hawana uponyaji, hawana mambo mengine, lakini kwa uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu anasema kiwete, sasa ni wakati wako usimame, akijawa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu na dada wangu, pale ulipo, kwa uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu, shida iliyopo ni ya kwamba hata wewe huamini ya kwamba una Roho Mtakatifu. Sema saa ingine sijui kama nina Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unanyamaza ukiwa mbele ya Bwana, unasikiza sauti nyororo. Roho Mtakatifu huzungumza. Roho Mtakatifu anajua lugha ya kila mtu. Biblia inasema walipojawa na Roho Mtakatifu wakiwa Yerusalemu, walinena na lugha zote, walizungumza na lugha zote, lugha zote. Roho Mtakatifu anaelewa lugha yako, anaelewa lugha ya huyo mwingine. Kwa hivyo Biblia inasema, Petro anasema akijawa, hata tukiulizwa, hata tuulizwe na nani, tuulizwe mtu huyu, tukiulizwa habari ya jambo jema alilofanya mtu dhaifu, jinsi alivyofanywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Ndugu zangu na dada zangu, wakati kama huu ambapo watu wanaombea manyumbani, kuna watu ambao hawaombi, kuna watu ambao hata hawajui kuna uwezo, hata kuna watu walisahau kama wameokoka kwa sababu walikaa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakukumbusha maandiko ya kukufariji, atakukumbusha neno, atakupa nguvu, utakuwa na ushuhuda, utaweza kushuhudia na utaweza kueleza mtu, na utaeleza mtu ya kwamba nimeshirikishwa, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, Roho Mtakatifu ananinenea. Kama vile nimewaambia huyo mtu, namshukuru Mungu kwa sababu hata waleo huyo mtu ameokoka. Na siku moja alipokaa kwa kanisa, siku moja akastuka akanunulia kanisa viti vingi sana, na akasema alikuwa na uoga. Kuna watu wana uoga, hawawezi kushuhudia, hata hawawezi kuitwa Wakristiano mbele ya watu. Lakini Biblia inasema ukijawa na Roho Mtakatifu, hata kama umemkana Yesu kama vile Petro alivyomkana Yesu, Biblia inasema ukijawa na Roho Mtakatifu utakuwa na ujasiri, utakuwa na nguvu na utakuwa na uhakika ya kwamba mimi niko pamoja na Bwana. Na kwa sababu ndugu zangu na dada zangu, tumeshirikishwa, tuna uhakika kabisa, sisi ndio tunaona, sisi ndio tunasikia. Na muwe na uhakika, si kitu ambao unaambiwa una roho, wewe huna uhakika umeokoka, wewe hujui kama umeokoka, wewe ni wa mbinguni, hujui kama unajiandaa kwenda mbinguni. Uwe na uhakika, uhakika unaotoka ndani ya moyo wako. Ni kwa sababu Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia, na ndilo neno langu la mwisho: kwa kuwa ninyi mumekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Hakuna neno zuri kama hilo ambalo ukilijua ya kwamba amemtuma. Mimi nimepokea Roho Mtakatifu, ninanena na lugha mpya, ninazungumza, nina ushuhuda, ninaona nguvu zake. Kwa hivyo Biblia inasema analia ndani ya mioyo yetu. Tunasema Baba, Baba, kumaanisha sisi ni wana. Na kama wewe ni mwana, umepokea Roho Mtakatifu, umefanywa mwana, kwa sababu Biblia inasema wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Na nafikiri wewe msikilizaji wangu umefanywa mwana. Na kama wewe ni mwana, Biblia inasema wewe si mtumwa, wewe ni mrithi. Na kama wewe ni mrithi, ni lazima uwe na uhakika, ni lazima uwe unafurahia, ni lazima uwe unashughulikia, na ni lazima uwe unaeleza, na ni lazima uwe unamsikia. Ni kuona unaona, ni kusikia unasikia, na kuna nguvu ambazo unazisikia ndani ya moyo wako. Bwana awabariki sana mnapopiga magoti mbele yenu. Unapomwambia Bwana akubariki, mwambie unataka kipawa, unataka Roho Mtakatifu, unataka hakikisho, unataka kuwa na uhakika, unataka kujionea. Si watu wakuonee, wewe wanakueleza. Hapana, ni wewe mwenyewe useme vile unavyoona na useme vile unavyosikia. Na wakati ambapo unatenda mambo haya, Mungu atakubariki na Mungu atazidi kuwapa Roho Mtakatifu wale ambao wanamuomba wakiamini, kwa sababu ahadi za Bwana ni za milele, na kile kitu Mungu ametuahidi ni lazima atatupa. Bwana awabariki. Kubarini niwaombee. Nataka kuomba pahali popote ulipo. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tumelisikia neno lako. Wewe ni Mungu wa ahadi, na ahadi ambazo umeahidi watu wako, Baba Mtakatifu, wewe wazitimiza. Baba wetu wa mbinguni, wakati ambapo huyu kipofu aliombewa na Yesu, alisema vile anavyoona. Ukamwezeshe kila ndugu, kila dada kusema vile anavyosikia. Kama hana Roho Mtakatifu, aje kwako kwa imani, aseme hakuna hakikisho, hana uhakika kana kwamba ana Roho Mtakatifu, hajasikia na hajaona, hana kitu kinachomthibitishia ya kwamba ana Roho Mtakatifu. Ili Baba Mtakatifu, wote watakaonyenyekea kwako, ninakusihi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, uwape Roho Mtakatifu, uwape nguvu za Roho Mtakatifu, uwape uhakika, wawe wana uhakika na wawe wanashuhudia ya kwamba wana Roho Mtakatifu. Sio vile wanavyoambiwa, ni vile wanavyosikia, kwa sababu Mungu wetu wewe ni Mungu wa kweli, na yale ambao umetuahidia ni ya kweli. Na waweka wote mikononi mwako, naweka neno lako lizidi kutuzungumzia, lizidi kutunenea, na lifanye tuzidi kujihoji na kujiangalia kana kwamba tunaona ndani yetu Roho wako Mtakatifu, au tunasikia Roho Mtakatifu akizungumza, akitembea pamoja nasi. Twaweka yote kwako Baba, twaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, twaomba. Asanti, asanti. Mungu akitujalia tutaonana tena, na kiwa na neno ambalo atakuwa ametupa tena, tutakutana tulizungumze, kwa sababu ni neno tu la Mungu linaloweza kutudumisha, linaloweza kufanya tujiangalie na tujihoji ili tuwe wasafiri wazuri wa mbinguni. Bwana wabariki na abariki neno lake.